Nafikiri tumekaa muda mrefu, lakini hata hivyo pia naye iligoma kidogo, lakini kikubwa ni kuhakikisha tunatengeneza muziki kwenye mlengo na angles tofauti tofauti, sababu nasikia watu wa rap au washabiki wanataka muziki kwenye angles tofauti tofauti. Ukiangalia hapo hata hiyo muziki, kila muziki una namna yake, una mada yake, una uwasilishaji wake pia.
Safi. Kabla hujaanza kuizungumzia Tafuta Bwana, pia unajua ukiingia pale YouTube unakuta zaidi alafu na zaidi yao pia. Na ni mtu mmoja. Ilikuwaje ile nyingine tumeiacha, sasa hivi tumekuja na upande mwingine?
Bwana, sio kama tumeiacha. Nafikiri hapa katikati miezi takriban 8 mimi nimepoteza account na nimejaribu kuirudisha na naendelea kuangalia kuirejesha, nikaona muda unaweza unasonga sana, miezi 8 mingi sana kwa kutoachia kazi. Kilichotokea nikasema ngoja nifungue account nyingine ambayo ndio hiyo zaidi yao, na kama ukiangalia vizuri unaona nimejaribu kuchukua miziki yangu yote kwenye account hiyo ambayo imepotea, nimejaribu kuiweka huku kwa sababu ile tayari iko hacked na mpaka dakika hii dalili za kuipata ni ngumu sana.
Sawa, Tafuta Bwana imeonekana kama yani ni kazi ya kwanza, ni kazi ambayo imekwenda kwa ukubwa, challenge nyingi sana, watu wanaikubali sana. Idea ilikujaje ndugu yangu?
Okay, Tafuta Bwana. Mimi background yangu ya maisha mara nyingi mtu wa masiara, mtu wa kupenda kufurahi masaa yote, kutaniana na nini. Kwa hiyo mimi watu wangu wengi ambao naweza nikawa nakaga nao wananijua. So nakumbuka siku moja producer wa huu wimbo anaitwa Ringo B alinitumia clip akiimba hicho kichorus kama kwa 20% kwa 30%. Kwa wakati amenitumia kile kiclip, yeye hakuwa na mlengo wa wimbo, alikuwa anafikiri tu yale masiara yetu. Kwa hivyo nitumia na akiimba, nikamwambia hapa mbona tunaweza tukazalisha kitu. Hakuelewa, hakukubali na akanipuuza. Mimi nikawa nimekiweka tu kichwani na vitu kama hizo. Nikamcheki mara pili tatu kwa siku tofauti tofauti, yote akanitupa. Nakumbuka tu siku moja tulienda studio, nikamkuta na uzuri hakuwa na kazi ya kufanya, tu alikuwa anamzuka ila hana idea. Nikamkumbusha, bana, unakumbuka ile clip, mbona ile inaweza ikatoa kitu? Akaniambia, we jamaa bana, yani unanielewa. Akanikubalia tu kwa sababu hakuwa na cha kufanya na vile namsumbua sana. Kwa hiyo tukaingia studio tukaanza kutengeneza beat, na beat tukaongezea kwa sababu yeye ni mbunifu sana, ni bonge ya producer ambaye anajua sana vitu, amepiga sana kanisani. Akaboresha kuupa ukatoliki zaidi, akaboresha na muziki ukaisha. Tukafikiri nani sasa anaweza akafanya. Sasa tuna rafiki zetu wengi wa Bongo Flava wanaoimba, kila tukiwawaza tunaona hii chorus ni Katoliki.
Yeah.
Basi tukaiua siku, nafikiri tukaanza kutafuta namna ambayo ndio tukaifanya chorus ile ya kibunifu na utofauti. Ndio tukawapata jamaa ambao wanatengeneza hizi miziki ya namna hiyo, wakatufanyia chorus, tukaelewesha tunachotaka tufanye, kwa sababu walikuwa ni walokole, wakakubali, wakafanya chorus. Mimi ikabidi nianze kupambana sasa na verse na vitu kama hizo. Nimepambana kwa muda mrefu, nikatimiza verse zangu mbili. By the way, wimbo na miaka 4 nyuma. Yes, na miaka 4 huko studio imekaa tu. Kwa hiyo nilivyomaliza, mimi na Bwana Belle 9 ni watu ambao tulikuwa tukihang sana na hatukuwa kufanya kazi. Kwa hiyo siku hiyo tu Belle akaniambia, bwana, kuna idea mzee wangu bwana, wewe kwa sababu mtu wa masiara tufanye. Wakati tunaenda studio, bahati nzuri tulifika studio, Belle akawa, I mean, producer akawa amechelewa. Mimi nikaanza kumsikilizisha muziki Belle. Muziki mingi kumsikilizisha, fika Tafuta Bwana. Belle akaniambia, bwana, hamna idea yote tutakayofanya ni ndio tunaua. Kwa Belle akabidi afute verse yangu ya pili, akaingiza pale michano, yaani uimbaji wake, na wimbo ukatokea kama ambavyo uko.
Sawa, verse yako ya pili, jinsi ambavyo aliweza kuiua akaingia Belle 9 hapo katikati. Au kuwaza kwamba mbona kama ikitoka itaweza kuwa nzuri sana, hii inaweza ikanipunguzia ukali, watu wakaona kama Belle kanifunika na nini?
Sikuwaza hivyo kwa sababu picha linaanza, ukisikia collab ya rapper na mtu kama kuimba kama Belle, wewe utawaza tu Belle kaimba chorus, kwa sababu mimi tayari nishatengeneza utofauti mkubwa kuanzia chorus, beat na mimi nilivyofanya, nikataka utofauti zaidi. Kwa hiyo Belle alivyokuja pale, nafikiri ilitengeneza utofauti mkubwa zaidi, umeelewa? Kwa sababu yeye hakuimba chorus, amepiga verse, na sijawahi kusikia Belle amepiga verse kwenye wimbo wowote wa kurap zaidi ya chorus. Kwa hiyo ikazidi kuleta utofauti. By the way, ile chorus ambayo ilikuwepo pale ndio ilimfanya Bele aingize, na majority ya watu walikuwa wakiwaza kwenye chorus ndio inaweza ikawa kubwa zaidi ya sisi, zaidi ya wimbo mzima, umeelewa? Na ndio inabeba wimbo. Kwa hiyo mimi na Bele ni kama tumeifuata ile chorus.
Sasa Zaidi, hii ngoma imetoka, tafuta bwana, unazeeka na nini. Inaonekana kwa watu wengine kama unataka kumdhalilisha mwanamke, unaonekana kama huyu mtu ambaye bado hajampata, inaonekana kama wewe unalazimisha mtu apate kitu ambacho bado hajapata. Kwako hizi comment umekutana nazo na ni kwa namna gani wewe kama artist unazipokea?
Kabla ya kutoa na kipindi natengeneza wimbo, nafikiri nilifikiria kwenye milengo mitatu. Kwa maana mlengo wa kwanza ukisikia chorus, kwa sababu hata producer alionipa haikuwa bwana kama mwanaume, kwa bwana kama Mwenyezi Mungu, tafute bwana unazeeka, unajua.
Yeah.
Ya pili ilikuwa unazeeka, tafuta bwana, nitafuta hela bwana, unajua zile. Na tatu ni, na nilipoziwaza zote nikasema hizi mbili zote nzuri sana, lakini hii ya tatu inaweza ikaleta mashiko ya moja kwa moja, kwa sababu mimi na tabia ya kuwaza mada ambazo watu wengine hawaziwazi.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa lazima kutoka kuna pande mbili. Kwa hiyo mimi wakati naiwaza kuifanya, nilikuwa nategemea kabisa kuna watu watakuja na wataniambia bana, wewe unadhalilisha na vitu kama hizo. Lakini tukirudi nyuma, mimi aina ya muziki yangu huwa napenda kutengeneza kitu ambacho kitaleta ukinzani wa pande mbili. Kama unafikiria au unakumbuka, kuna watu waliniambia sasa hivi watu wanawake wembamba watajisikiaje? Umeelewa?
Yeah.
Lakini ni ngumu sana kujivesha karakta ya watu wote kwenye ambacho tunakifanya. Saa nyingine unapojivesha karakta moja inaingia moja kwa moja na uwasilishaji wako. Kwa hiyo mimi nilitegemea, na of course watu wengi wamenijia wakaona unawabuli zaidi, unabuli wa dada au unaongelea vibaya wa dada na unalazimisha kitu ambacho sicho. Nafikiri ni lugha tu niloitumia.
Okay.
Na nimeitumia lugha hiyo kwa sababu ningeweza kusema tu dada zangu, unajua sasa hivi maisha, ingekuwa leo tusifanye hata interview kwa sababu isingewaingia watu. Kwa nimetumia lugha ambayo nilihisi kabisa wadada wengine watanijia juu, lakini papo hapo wataupata ujumbe wao. Mimi nimejaribu kuwakumbusha tu kwa lugha yangu, basi sikuwa nimefanya kwa sababu ya kuwadhalilisha.
Okay. Safi, mimi kama nimekuelewa vizuri, kuna hiyo unazeeka tafuta bwana. Yaani namna ambavyo wasilishaji wa maneno na mapokezi inawezekana ndio inakuwa tofauti, kwamba tafuta usiendelee kubweteka, upambane unaweza ukapata. Alafu kuna hiyo sasa tafuta bwana, tafuta bwana, achana mambo ya udanga nini na nini na vitu kama hivyo hapo.
Kabisa kabisa.
Kuna wengine wakawa wanakuja zaidi, ama zaidi, mbona kama anaona wanawake tu.
Yeah.
Hasa waoaji, mbona kama wanawake sio wanaotakiwa kuoa, yani sio waoaji. Waoaji mbona wao hawachukui hawa?
Yeah.
Kwa nini asingepiga huku?
Ndo kama nilivyosema, nikitengeneza milengo yote miwili, unawezekana wimbo leo tusingekuwa tunauzungumza au usingeleta hiyo attention nzuri. Nimeegemea kule. Kwanza kabisa mimi kwa nini niliegemea huko? Nilikuwa nikiangalia social media, umeelewa?
Yeah.
Kiukweli kabisa dada zetu wanatawala sana. Yaani ni wanatuongoza sana. Dada zetu wanatuongoza kwenye kila aina ya vituko. Dada zetu wanasema single mother si imekuwaje? Dada zetu wao wanasema wako proud kuwe wanaume zao si wawe. Wanataka vitu vingi sana, wanajibinua binua mambo kibao. Nikasema si mbaya kwa sababu pia umri unaenda, alafu wengi unakuta maromodo wadogo zetu. Wakumbushe kwamba pamoja na kwamba si ndo waoaji, lakini wao wanavyojiposition nafikiri ndo wanaleta familia zaidi kwa sisi. Sisi tunachagua wa kuoa, lakini kama tutachagua chaguzi mbaya, maana yake tunatengeneza familia mbaya. Maana yake sasa kama hatutachagua, basi mahusiano yanaweza akalegalega na yasiwepo. Kumbuka mwanaume wa miaka 45 wanawake wako proud kuwa naye kwa sababu wanamuona ndo strong man, yani ndo mwanaume sasa kufikiwa kuwa naye. Lakini mdada wa miaka 45 mara nyingi sana anahesabika kama bibi kimjini mjini. Umeelewa? Kwa wana nafasi ndogo sana ya kusurvive kwenye mahusiano au kuchagua mahusiano yao wakijilinganisha na wanaume.
Yeah. Da, noma sana.
Yes.
Anaitwa Zaidi.
Bwana.
Mzee wa mifikirio. Hatari. Ngoma yako by the way ina trend sana sasa hivi, inakwenda na inafanya poa sana kutokana na kitu ambacho umekipeleka. Ni kwamba kiko mtaani, pamoja na kwamba inaonekana hivyo, lakini watu wanaendelea kuchukua kulingana na kile ambacho tunakutana nacho katika kitaa chetu, mitaa tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa mwaka huu 2025 Zaidi amelenga kitu gani zaidi baada ya kuwa ukimya umekuwa mkubwa sana? Sasa amerejea, amepambania hii game na mwisho wa siku pia tulimuona kwenye Kazi na Kikosi Kazi yenyewe pia imekata kabisa. Vipi, tutarajie nini 2025?
Kwa kweli kuna changamoto nyingi nimekutana nazo za kimaisha, za kimuziki pia, lakini nashukuru Mungu nimerejea hivyo, maakaunti yamekwama na nini, nimefungua mapya. Mimi nafikiri watu wategemee kitu ambacho kimemiss kwenye game. Mimi binafsi ukiniambia zaidi game sasa hivi iko hivi, fanya hivi, mimi nitakwambia nafanya vice versa yake. Kwa mimi nategemea watu wategemee kitu cha tofauti. Rap imekuwa haituletei watu wanachokihitaji. Niko hapa kwa ajili hiyo. Kwa watu wategemee taste tofauti, wategemee rap tofauti, mada tofauti, wategemee content nyingi nyingi ambazo zimemisiwa kwenye game. Nimeanza na Tafuta Bwana hiyo hapo, waje wategemee collab nyingine kubwa, na hopefully zaidi atakuwa back kama ambavyo alikuwepo nyuma kule kabisa. Watu wamtegemee, wampokee, wa request, wafanye kila kitu. Mimi ni mkubwa zaidi.